Tukio hilo ambalo limetokea majira ya saa 10 jioni, ambapo baadhi ya wananchi waliozuiliwa nyumba zao wamesema wameathirika sana, hasa kwa mvua kuingia ndani na kuharibu mali mbalimbali ikiwemo chakula.
Mvua ilikuja ya upepo mkali, ikawa imeezua bati, ikavunjavunja bati na mbao zote. Kwa kweli naomba serikali itusaidie, vyakula vimenyeshewa, hatuna chakula, unga ulijaa maji, sina hata pesa ya kurudishia. Ningeomba inisaidie hata mabati au mbao za kurudishia nyumba.
Karibu na ujirani hapo. Hiyo mabati hii huko jirani kaitoa kuleta mpaka hapo, ila watu wanakaa huko wako salama na watoto.
Baadhi ya wananchi wameombewa hifadhi kwa majirani wakati kunaangaliwa namna nyingine ya kusaidia wao na familia zao.
Tumeendelea kutoa misaada kwa kuhakikisha kwamba walau wanarudishia zile nyumba zao ambazo walikuwa zimepatwa na hayo majanga. Kwa kweli hali ni mbaya, vyakula vya watu vimeharibika pamoja na malazi.
Kwa hiyo naomba wadau wanaotusikiliza basi kwa mmoja mmoja alichojaliwa na Mwenyezi Mungu watusaidie ili kusudi sasa watu hawa warudi kwenye sehemu zao.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Chato, Christian Manunga, amezitembelea kaya zilizopata changamoto na kusema serikali imechukua hatua kurudisha baadhi ya miundombinu ikiwemo umeme, lakini pia watajipanga halmashauri kuona namna ya kusaidia kaya zilizoathirika. Pia ametoa ushauri kwa wananchi juu ya ujenzi wa nyumba bora.
Nitamuita mkurugenzi nimfikishie hizi taarifa kama mwenyekiti wake, lakini pia nimuagize tutafute magunia hayo 14 au nusu ya magunia 14 ili wananchi wetu waweze kupata chakula na waendelee kujihudumia. Nyumba nyingi hazina madirisha. Sasa ni washauri wananchi wa hapa waweze kuweka madirisha kwenye nyumba, lakini wapige plasta ili mvua inapokuja na upepo basi wawe na tahadhari na wawe maeneo ya kujiamini kwamba wako salama.
Salma Mrisho, Star TV, Geita.